Viongozi wa makanisa wametoa wito kwa wanasiasa kuepuka matamshi ya uchochezi taifa linapojiandaa kwa uchaguzi mkuu. Askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana nchini Jackson Ole Sapit kwenye ujumbe wake wa mwaka mpya ameonya dhidi ya siasa zinazowagawanya wapigakura kwa misingi ya kikabila. Elphas Lagat anatueleza zaidi.
Kama ilivyo desturi kwa Wakenya wengi, mkesha wa mwaka mpya ni fursa ya kutoa shukrani kwa Mola na kuomba heri na fanaka katika mwaka mpya. Huu ukiwa mwaka uchaguzi mkuu nchini, viongozi wa kidini wametoa wito kwa wanasiasa kuepuka matamshi ya kuleta mgawanyiko miongoni mwa Wakenya. Askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana nchini Jackson Ole Sapit akionya dhidi ya chuki na uhasama unaotokana na tofauti za kisiasa.
Na wanaouza sera ya kuungwa mkono katika uchaguzi ambao unakuja, uzeni sera ya maono yenu, si matamshi ambayo inaleta magawanyiko. Tumeanza kuona malumbano ya kisiasa ikiwaka moto. Hata jana kwa zile baraza ambazo zilikuweko kubwa kubwa, siku ya jana tulisikia lugha kama nitakunyorosha ama tutanyoroshana. Hiyo sio lugha ambayo itajenga Kenya.
Viongozi wa kidini wakihubiri kuwa kuuona mwaka mpya ni fursa mpya ya kutangamana zaidi na kuendelea kuboresha uchumi ambao haukusazwa na janga la COVID-19.
Tungependa sana sana kuuliza Wakenya tuwe watu watulivu, na viongozi ambao wanafanya kampeni na kuchaguliwa waweze kuuza sera zao bila kugawanya Wakenya, kwa sababu baada ya uchaguzi sisi Kenya itabaki na sisi tutabaki kuwa ndugu na dada.
But it should be a year where we abound in goodness, where even in politics, truth should be told, friendship should be seen, common a competition that is a competition, but at the same time, understanding, honest and respectful.
Go and seek vote from people. If they give you, glory be to God. They don't give you, say thank you and go home. So that is what I will say to politicians, because you don't do politics for yourself.
Tarehe mosi Januari, baadhi ya makanisa yamekuwa na ibada za shukurani na sherehe za mwaka mpya, huku viongozi wa kidini wakiendelea kuhimiza Wakenya kuwa na undugu na azma ya uzalendo mwaka huu mzima. Elphas Lagat, runinga ya Citizen, Nairobi.